The country are reacting sharply to the latest increase in fuel prices announced at midnight, with transport operators warning of dire consequences for commuters and livelihoods. In Makueni County, Matatu and Boda Boda operators staged protest, saying the hike will worsen the already high cost of transport operations. They argue the new prices will slash their daily earnings while forcing wananchi to dig deeper into their pockets for basic travel. The operators are now calling on the government and energy regulators to urgently review the fuel prices, cautioning that continued increases could cripple the transport sector and threaten thousands of jobs.
Serikali inapandisha mafuta kwa kisiasa, kwa sababu hawezi tuambia ya kwamba nchi ambazo zimetuzunguka bei iko chini, ilhali hapa Kenya ambapo tuko karibu na bahari mafuta yetu iko chini. Na changamoto nyingine ama mpangilio ambao serikali iko nao ni kuhakikisha kwamba wakati tutafika kipindi cha uchaguzi wataanza kucheza na bei, wanapunguza shilingi 20, wanapunguza 10, kama ni upande wa unga wanashukisha na kidogo, ndio waseme wametusaidia na njia kubwa sana.
Hii kuongezeka kwa mafuta naona ni kama kisiasa, juu watapandisha tena warudi watuambie ati wameangusha bei na hawajaangusha. Hakuna kitu wamefanya by the way. Tuangalie sisi wananchi, hatuangalie juu wananchi wako na shida. Wao wakishiba wasifikirie wao wengine wameshiba, waangalie kila mtu.
Mafuta ya Uganda inaweza kuwaje bei ya chini na Uganda inanunua mafuta Kenya inapeleka Uganda?
Ulisema ya kuwa hii ni serikali ya hustler, hii ni serikali ya bodaboda, hii ni serikali ya bottom up. Tafadhali Bwana Rais, tunakuomba ulete mafuta chini. Biashara yetu mpaka pikipiki imekuwa chini, imekuwa juu sana. Hata sasa kuchukua pikipiki ya mkopa huwezi chukua, juu inakuwa ngumu sana kuhandle hiyo biashara.
Mimi nauliza hii serikali ya Kenya inatupeleka wapi? Mimi kama mwana bodaboda, hii Turkana County hakuna kazi iko kwa mapikipiki, na saa hii tumeona tena mafuta imeongezwa. So kama kazi ilikuwa hakuna, mafuta inaongezwa, sisi kama watu wa bodaboda tunataka tuingie wapi?
Maana ya mafuta sasa hii imetuhangaisha zaidi kabisa, tukiona mafuta imetuharibu kabisa. Leo jana nilikunywa mafuta jana jioni, sasa hii nimekuja kunywa mafuta, mafuta ni 220. Sijui iliongezaje jana usiku.
Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ya Kenya Kwanza ishughulikie mwananchi ipasavyo, jinsi tulivyoagana wakati walikuwa wanatuomba kura. Kinyume cha hayo, tutasukumwa tu tuweke maandamano, tufinyane mpaka tuwasukume washushe bei ya vitu, hususan bei ya mafuta.
Na hii bedhe mafuta hapa penye imefika, hapana, hiyo inatuumiza juu yenyewe hadi sisi hapa kwa road hatupati do. Customer anakataa kuingia kwa gari, ukimwelezea juu ya mafuta anakataa, haelewi. Unaona, mafuta ukiingia pale naambiwa mafuta iko hivi, hadi kwanza hata kama ni full tank ijai, mafuta imepanda. Gava hapo mcheze chini.
And